Oria amevaa bure.
Oria akienda tu kwao hivi, Nuru Okanga anatembea na suti moja ya ODM.
Nachukua.
Almost chukua suti yako.
Omosh, chukua suti yako.
One bwana. We.
Mr. Speaker, Mr.
Billboard.
Speaker, hiyo ni maneno Omos.
Ambayo ile ya ODM.
Omosh bwana. Hey.
Hiyo ni maneno mbaya sana mtu kama Nuru Okanga kukuja kutusi Oria hapa. Tena anasema Oria waende. Na sasa hiyo amevaa suti ya Oria. Hii Kenya, ukiwa na akili kama ya Nuru Okanga na unafanyishanga mtoto wako homework, mtoto wako anaweza chukua hiyo ujinga yako hii. Akili kama ya Nuru Okanga si ya kufanyia mtoto homework. Kwa hivyo hii maneno, mada yenye mmeleta kwa floor leo ni kitu mzuri sana na ni kitu important. Lakini wakati unakuja kudiscuss hiyo kitu kama mtu mwenye ameenda shule kidogo, hata mwenye ameenda class 1 term 1. Wacha kuleta ujinga yako yote ya posho mill kudiscuss maneno kama hii. Mimi nataka kusema hivi. Sisi hapa Kenya tunaheshimu bendera yetu ya Kenya. Na ni kitu ya maana sana. Au wageni wetu wakuja hapa Kenya, inafaa wafuate sheria zetu. Hao vijana, huyo kijana alifanya kitu mbaya sana. Lakini wakati tuna discuss mambo ya Oria, lazima ukuwe very wise. Kwa sababu gani? Kuna Oria mwenye ni a Kenyan by registration. Kuna Oria Mkenya by birth. So ukisema warudi kwao, huyu mwenye amezaliwa hapa Kenya atarudi wapi?
Si baba yake anajua kwao.
Atarudi wapi?
Baba yake anajua kwao.
Kama saa hii sisi pia hapa Kenya, hiyo kiatu imekuwa inatusumbua. Tuko na jamaa hapa Kenya mwenye ako na jina tatu inafanana. Miguna, Miguna, Miguna. Anatoka hapa Kano. Baba yake anatoka huko Canada. Alirudi kwao. Watu wa Canada pia wamewashinda na maandamano. Wanataka kumrudisha Kenya. Na kwao ni huko. Sasa nyinyi pia Oria wamezaliwa hapa Kenya. Mnataka kuwapeleka wapi na ni mbegu yenu hapa? Kwa hivyo mimi nataka kusema, mkitaka kudeal na Oria, katiba yenu ndio mkaze nati. Hii maneno inakuanga kwa katiba ati my dress my choice. Hiyo ni kitu ya ujinga. Oria akiwa hapa Kenya, avae kama Mkenya. Avae long ya jeans. Tuone hizo vitu zenye wanaficha hapo ndani. Tuone hizo nyash. Tuone nyash. Oria, hakuna kabila iko na nyash kama Oria. Lakini hao watu ni wachoyo number 1. Kama nyash ndio wanafunika usione. Atakupenda. Ataheshimu sherehe yenu ya katiba yenu. Hii Kenya, Ruto, badilisha katiba. End fanya amendment. Hiyo my dress my choice, hiyo kitu itoke hapo. Waria wavae kama Wakenya, wavae tumbo cut. Nione tumbo ya Oria. Oria avae long ya jeans na mini skirt, nione paja. Si ati hao watu wanakuja hapa Kenya anatembea kama kuku, kama bata, kama bata. Amefunika mpaka macho yake hivi ndio unaona. Hata akikosea hapa sasa hivi narudi kama ametoa hiyo kitu, huwezi jua ni nani amekosea. Hizo ndio vitu inafaa tutoe. Hata huyo kijana mwenye alikanyaga bendera, sasa hivi ukitaka kumtafuta, unaweza shika Oria wote uweke sela. Kwa sababu wote wanafanana. Mimi naomba William Samoei Ruto, fanya amendment kwa bunge. Hao watu wavae kama wa Kenya. Hizo vitu zenye wanaficha ni nini? Hizo vitu zenye wanavaa, hata Oria akificha panga kwa hizo vitu, huwezi jua. Our safety, our life it is in danger. Nikiwa karibu na Oria. Kwa sababu huwezi jua amebeba nini kwa hiyo leso. Hao watu wavae tumbo cut. Natamani sana kuona tumbo ya Oria. Avae mini skirt, tuone paja, tuone nyash. Akatiwe na Mkenya. Mimi pia nikatie Oria. Nikatie foreigner. Hao ndio wazungu wetu hapa Kenya. Si ati hao watu umejua, hao maforeigners wenye wanakuja Kenya wako na tabia mbaya sana. Ati Msomali akikuja hapa Kenya, wanavaa hizo nguo zao huwezi mkatia. Aya, unapata hao wa Kongo, hao wa Burundi hawa. Hao wenye wanakuja Kenya, mtu anapiga simu nyumbani ati kama franga, niko ng'ambo, niko ng'ambo. Ati hao pia wanakukatia. Wanakuambia ati mimi siwezi katiwa na Mkenya. Na amepata ndege ikuja hapa Kenya ati ng'ambo. Alafu anakataa uweze mkatia. Hizo ndio vitu ambayo Ruto anafaa kuweka sheria. Kama Tanzania. Tanzania kuna sheria.
Kabisa.
Ukienda Tanzania, ukitaka kujenga Ukitaka tu kujenga hata apartment hivi, lazima uoe Mtanzania na hiyo mali yote lazima undikwe hiyo jina ya huyo msichana. Hata hapa Kenya au Wasomali, Ruto anafaa kuweka sheria. Oria akitaka kujenga Kenya, aoe msichana Mkenya, hiyo mali yote andike juu ya msichana wa Kenya. Akienda kwao tunabaki na mali. Na mimi pia nioe Oria. Mimi pia nioe Oria, mimi pia nizae nywele nyepesi. Mimi pia nikatie Oria. Kwa sababu mimi ni nywele sauce, nizae nywele sauce mwingine na Oria. Lakini hii mambo yetu hii ya Ruto hii, Ruto badilisha katiba. Badilisha katiba. Hii Kenya, hata kama ndugu zetu wenye tuliwacha hapa ng'ambo, hao wa Sudanese. Akishakanyaga tu Kenya, anavaa kiatu namba 56. Huwezi mkatia, anakufikia hapa. Huwezi mkatia. Mimi naomba Ruto fanya amendment, katiba ibadilishwe. Msudanese akiingia tu Kenya hivi, ukitaka kuchukua ID, ukitaka kuchukua ID, olewa na Mkenya. Si Mjaluo ndugu yako? Mbona unakataa ndugu yako? Msudanese akitaka ID, olewa na Mjaluo. Mimi pia nioe mtu mrefu bwana. Oria akitaka ID, aolewe na Mkenya. Hata Nuru Okanga pia. Tuzae mbeumo mwingine Kenya. Unataka kuongea? Kwa hivyo mimi nataka kumaliza nikisema hivi. Hii Kenya kitu inafaa tufanye, hatufai kufukuza Oria. Oria wako na haki ya kuishi Kenya. Kwa sababu huyu Nuru Okanga mwenye hatusi Oria sahi, kabila yake ndio wamezaa Isili. Wakibeba mzigo kutoka kwa ghorofa 12 wakishukia chini. Hao Oria wakitoka Kenya, mandugu za Nuru watatoka, watafanya kazi gani? Watafanya kazi gani? Hao maoria wamekuja kuinvest Kenya. Kama kuna watu ambaye wanafaa kuhama Kenya with immediate effect ni wa Burundi. Kwa sababu hao ndio wananyang'anya wasichana wetu kazi yao. Ukienda saa hii kwa kazi ya kupika kahawa, wa Burundi wameshika, wao utafanya kazi gani? Tena kabila yenye inafaa kuhama hapa Kenya ni Waganda. Mkenya anafanya medi ya 12,000. Mganda anakuja anachukua 1500. Juu hiyo pesa kikanyaga tu nayo kwao ni milioni. Kwa hivyo hao ndio watu wenye wanafaa kubaniwa Kenya. Kwa hivyo mimi naomba Ruto, katiba yetu ndio ukaze nati. Alafu hii mambo ya nimesikia ati mahospitali sijui imeweka pending bills. My friend, mimi nataka niwaambie hiyo mambo ya pending bills na hiyo mambo ya SHA. SHA iko sawa kuliko ile nini ya kitambo. Ilikuwa inaitwa NHIF. Hii SHA iko mzuri kushinda hiyo. Shida tu ni moja. Wenye wanapinga SHA hawana idea. Mtu mwenye anapinga SHA mkubwa Kenya ni Nuru Okanga. Na Nuru Okanga anafanya bodaboda. Siku tu yenye atavunjika na hiyo pikipiki ndiye atajua uzuri wa SHA. Ati mzaa mimi nimenyamaza hivi, Nuru Okanga anani advise. Sio ni ujinga hiyo.
Usiku ngoja patie huyu kwanza. Nitakupea. Fuata sheria ya bunge. One term, two term. Songa nyuma.